Kikosi cha Mbeya City kwa siku ya leo, kwa sababu soka mpira umeanza, basi Mohamed Haji hajawa na wakati mzuri, amekuwa mchezaji ambaye amepoteza nafasi nyingi sana, na Eliud Ambokile ameingia, anaweza akaongeza kitu, tusubiri.
Cheza katika nafasi bado. Haya, ameiweka Kihumbi. Oh! Anajisafisha Andre Kihumbi akisema mimi ni msafi. Bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Mbeya City katika mzunguko wa 22, anaitanguliza vyema Mbeya City dhidi ya kikosi cha Pan Africa.
Kabisa. Ayawi ayawi amekuwa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mbeya City, Andre Kihumbi mwamba huyu hapa anapatia goli Mbeya City la kuongoza. Kosa kosa nyingi, lakini hatimaye ameweza kufunga na anakwambia tupo safi. Amepoteza nafasi nyingi, lakini hii hatimaye ameweza kuipata. Unaweza kumsifu Eliud Ambokile ambaye ametoka kuingia, ameweza kutengeneza kitu kizuri sana na wanapata goli Mbeya City. Na nilisema kwamba Mohamed Haji anatolewa, lakini Eliud Ambokile anaingia, anaweza akaongeza kitu kwa upande wa Mbeya City, na kweli kimefanyika. Andrew Kihumbi anaitanguliza Mbeya City uwanja wa Sokoine.
Tanguliza Mbeya City kwa uwanja wa Sokoine. Tazama ilivyokuwa, alichezwa pasi nzuri kabisa akaekewa Andrew Kihumbi akaukata moja kwa moja na kumshinda Mohamed Bomoa. Bao safi. Tazama tena pasi zilichezwa, kaekewa Andre Kihumbi akamwangalia mlinda mlango vizuri kabisa na akaicheza vizuri moja kwa moja. Bao safi kwa upande kikosi cha Mbeya City, lakini pia inakuwa bao la kwanza kwa Andrew Kihumbi, usajili mpya kutoka katika kikosi cha Copco, pata nafasi ya kucheza michezo kadhaa. Haya sasa Maulid Shabani pana alikuwa ni Eliud Ambokile yuko offside.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.